Baadhi ya wazalishaji wadogo katika mnyororo wa thamani kilimo mkoani Singida na baadhi ya wilaya za mkoani Simiyu wananufaika na utekelezaji wa mradi kilimo mzunguko unaotekelezwa chini ya programu ya uzalishaji wa mandhari ya kijani au Green Production Landscape Singida GPLS, ukitekelezwa chini ya Helvetas Tanzania. Msimamizi wa GLPS Christopher Chaula anasema chini ya mradi huo wakulima wamekuwa wakiwezeshwa kuendesha kilimo hai cha pamba na mazao mengine kwa mfumo wa mzunguko, yani rotational, ikiwa ni sehemu ya jitihada za kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Manufaa ya kwanza ni kuangalia namna gani ya kudhibiti visumbufu vya mazao. Imekuwa kawaida hivi visumbufu vya mazao vinakaa katika sehemu mbalimbali. Kuna ambavyo vinakaa kwenye udongo, lakini vingine vinakaa nje. Sasa unapokuwa unarudia zao moja kwa misimu mingi mfululizo, unasababisha wale visumbufu kuendelea kuzaliana kwa wingi na kuongeza madhara na kufikia hatua ya kupunguza mavuno. Lakini kitu kingine pia ni kurutubisha udongo. Unapokuwa unabadili mazao, hususan ukijumuisha mazao jamii ya mikunde ambayo yamekuwa na sifa kubwa ya kurutubisha udongo kupitia virutubisho vya nitrojeni. Kwa hiyo unapokuwa unabadili zao, mfano ukitoka kuzalisha zao la jamii ya mikunde, tuchukulie mfano karanga au choroko au dengu. Utakapokuja kupanda zao jingine katika lile eneo, maanake hilo zao litanufaika na virutubisho ambavyo vimeachwa na lile zao la jamii ya mikunde. Lakini vile vile pia inasaidia kupunguza pia msongamano wa magugu. Kuna baadhi ya mazao ambayo ukiyajumuisha katika mzunguko yanaweza kusaidia kupunguza msongamano wa hao wadudu pamoja na magonjwa.
Mazao yanayozalishwa kwa njia ya kilimo hai yamekuwa yakinunuliwa na kampuni ya BioSustain ambayo inajihusisha na ununuzi wa pamba na mazao mengine, ikiwa ni mshirika katika mradi wa GPLS kwa maana ya kusaidia kupatikana kwa soko la mazao yatokanayo na kilimo kisichotumia kemikali za viwandani. Tawanda Mutonori ni meneja mradi wa kampuni ya BioSustain.
Tunanunua pamba ndo zao kubwa, lakini kupitia mradi wa GPLS tunafanya kazi na kundi inaitwa Helvetas kusaidia wakulima kuhusu mazao mzunguko. So sisi kama kampuni tunatoa tunapatia soko la hayo mazao mzunguko ndo kikubwa.
Soko linapatikana wapi? Tunaanzia hapo.
Soko ndo sisi kama kampuni tunanunua kutoka kwa wakulima wetu wale wanazalisha pamba. Sisi tunasisitiza walime mazao mzunguko ambayo sisi tunatoa, tunasaidia kununua yale mazao. Baadaye hapo yale mazao yanakuwa certified organic, alafu sisi tunauza nje ya nchi. Tuna wadau wetu, tunashirikiana na makampuni mbalimbali kutoka nchi inaitwa Jerumani na nchi zingine, sana sana Europe ndo kuna soko letu.
Chaula na Mutonori walikuwa wakizungumza na Media Brains kwenye maonesho ya kilimo Nane Nane ya kitaifa yanayofanyika katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma. Kwa niaba ya aliandaa taarifa hii Neville Meena, mimi ni Ebeni Mitimingi.